Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya kitabu cha Ashifa bi Taarifi Huquqi al-Mustafa cha Al-Qadhi Iyadhi, na tulifika katika kuelezea upole na usamehevu na ustahimilivu na subra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tulikuwa tumetaja baadhi ya hadithi zinazoonyesha upole wake, na leo tutaendelea hapo hapo, maana kama tulivyosema hadithi ni nyingi na ni mada muhimu sana hii, kuonyesha namna ambavyo Bwana Mtume alikuwa, sisi tunafaa kumuiga, na namna tunavyozidi kumjua ndo tunazidi kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo imekuja katika hadithi, amepokea Imam al-Baihaqi, pia amepokea aitwaje Imam al-Bukhari, hadithi imefanana na hii, amepokea Imam Muslim. Hadithi yenyewe ni hadithi mashuhuri kuwa siku moja alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wametoka na maswahaba, ametoka na maswahaba kwenye vita, kisha ikawa amejituliza chini ya mti sehemu fulani. Akaja mmoja wa wasokuwa Waislamu, katika baadhi ya riwaya anaitwa Ghaurath ibn al-Harith. Huyu Ghaurath ibn al-Harith akamvizia Bwana Mtume, akamwona yuko peke yake, maanake alikuwa ameketi chini ya mti wanalala kailula. Kulala kailula ni kulala muda mdogo katikati ya mchana, ni sunna. Bora iwe ni kabla ya, yani kama yani asubuhi asubuhi, baina kama saa 2 mpaka adhuhuri ndio bora, lakini wengi huku makwetu wameizoea hata saa 8 la basi, lakini ni sunna hata kama mtu atalala robo saa peke yake. Naam. Sasa ikawa amelala masahaba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelala kivyake na masahaba wengine wako kivyao. Sasa ikawa yuko peke yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi yule Ghaurath akamvizia, akaja akampata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ameanika upanga kando au amesimamisha upanga kando. Basi ule upanga akautukua, akamgeukia akamwambia man yamna, akamwamsha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia man yamna'uka minni, nani wewe atakuzuia kutokana na mimi, nani atakusaidia kutokana na mimi, umekwisha wewe sasa, nakuua mimi. Faqala, Bwana Mtume akajibu akasema Allah, akasema Allah, subhanallah. Lakini imesemwa na imani, imetoka mahali pake. Basi yule alitetemeka maskini huyo Ghaurath mpaka ule upanga ukaporomoka ukaanguka, ameshindwa hata kuushika. Manake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametaja mahali pake, amemtaja Mwenyezi Mungu mahali pake. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ule upanga akauchukua, kisha akamgeukia. Haya, akamwambia waman yamna'uka minni, na nani sasa atakuzuia wewe kutokana na mimi, yani nani atakukinga? Basi ule Ghaurath akaanza akasema, qala, akasema kun khaira akhidhin, kun khaira akhidhin ama kun khaira akhin, katika baadhi ya riwaya, yani kuwa mbora wa wale wenye kuchukua kisasi, usichukue kisasi yani manake, au kuwa mbora wa mandugu, yani usichukue kisasi bwana, mimi bwana nimekosea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fatarakahu wa afa anhu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwata, akamsamehe. Subhanallah, mtu alikuwa anataka kumuua huyu jamani, ashakuja na upanga, ashamvizia, ashajipanga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, ndio kielelezo chetu. Alhamdulillah. Je, kuna sababu ya kutompenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Basi yule mtu akaenda kwa watu wake akawaambia, jitukum min indi khairin nasi, aslimu. Akawafuata watu wake akawaambia, bwana hebu silimuni jamani, mimi nimekuja kwenu kutoka kwa mbora wa watu. Kisha akawaelezea kilichotokea na akasilimu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kisha pia katika usamehevu wake ni kisa maarufu cha yule mwanamke wa Kiyahudi ambaye alimtilia sumu kwenye itwaje chakula, alimtilia sumu kwenye kondoo, manake tena akajaza sumu kwenye katif, yani kwenye bega, manake alikuwa amesikia kwa Bwana Mtume yuwapenda sehemu ile, basi akajazia sumu pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimsamehe yule mwanamke, alitafuna kidogo, lakini akawacha, akasema huyu kondoo, huyu mnyama ameniambia kuwa ametiwa sumu, musile. Kisa maarufu tutakuja kuelezwa inshallah baadaye zaidi, lakini hapa Bwana Mtume hakutukua kisasi. Kauli ya nguvu ya wanazuoni wa sira, wanazuoni wa hadithi ni kuwa hakumchukulia kisasi kulingana na kitendo chake hiki. Alimuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Yule akasema, angalia bwana, mimi nimekuona wewe wajidai kuwa ni mtume, nikasema kama ni mtume utakingwa, Mwenyezi Mungu atakujulisha kuwa hapa kuna sumu.
Na ikiwa si mtume itakuwa basi tumetakhallas minka, yani tumejivua kutokana nawe, yani alhamdulillah tumefariji watu, tushakuulia mbali. Lakini bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumchukulia kisasi, ndio kauli yenye nguvu, yani ndio riwaya yenye nguvu. Naam, alimchukulia kisasi kwa ajili kuna sahaba mwingine aliuawa, itakuja inshallah mahali pake. La ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Kisha pia kuna yule aliyomfanyia uchawi, yule akiitwa Labid bin al-A'sam, huyu alifanyia uchawi bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na bwana mtume akajulishwa kuhusu habari hii. Hadithi ya uchawi amepokea Imam al-Bukhari, amepokea Imam Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulishwa, na pia itakuja baadaye, alijulishwa kuhusu kitendo chake, lakini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata hakumtukana. Angalia, hata kumtukana hakumtukana wala hakumchukulia nini, hakumchukulia kisasi. Lau sisi tukasikia mambo kama hayo, subhanallah, itakuwaje? Pia bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumchukulia kisasi wala hakumuua wala hakumpiga Abdullah ibn Ubay bin Salul. Angalia, Abdullah ibn Ubay bin Salul katika, yani ndo aitwaje, kichwa cha wanafiki, sio rasul munafiqina, ndo kichwa cha wanafiki. Lakini hata hakumuua wala hakumfanya chochote, hakumchukulia kisasi. Utaona hii ndo hali ya bwana Mtume jamani. Sisi tunafaa kujiiga naye, sisi tunafaa kuzidi kumpenda bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Kisha kisa kingine ama hadithi nyingine imepokewa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambayo amepokea Imam al-Bukhari lakini kwa ufupi, na pia Imam Muslim pia amepokea kuwa alikuja Mwarabu kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii kwa riwaya hii amepokea Imam al-Baihaqi, lakini pia kwa Bukhari iko na kwa Muslim iko kwa tofauti ndogo ndogo. Alikuja mbedui, Saidina Anas asema mimi nilikuwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaja mbedui yani kama kumvuta ule mbedui akaja kwa bwana Mtume akamvuta kile kishali chake. Bwana Mtume anavaa kishali, ni sunna kuvaa kishali. Bwana Mtume amevaa kishali, basi ule mbedui akawa anamvuta, subhanallah, mpaka kile kishali kikaathiri, yani manake kama kikatoa alama hapa kwenye shingo. Akamwambia, Muhammad, bwana wewe nipe mali katika huyu ngamia wangu, yale mali ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini, amekupa. Manake hayo mali wewe hutoi katika mali yako wala hutoi katika mali ya babako. Subhanallah, huu ni mbedui Mwarabu anazungumza hivi na Muislamu. Subhanallah. Basi bwana Mtume, lao ingekuwa ni sisi zama zetu, shekhe fulani, kiongozi fulani, ati mmoja wa wanafunzi amekuja kwa namna hii, tutasema hana adabu huyu, tutasema afukuzwe, tutasema apewe iqabu, achapwe au. Angalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasakata an-nabi, bwana Mtume akanyamaza sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha bwana Mtume akasema, almalu malullah wa ana abduhu, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu bwana, na mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia yule mbedui, bwana Mtume akamwambia, wa yuqadu minka ya arabi ma fa'alta bi, akasema na wewe waweza kuchukulia kisasi wewe Mwarabu, yani utachukulia kisasi kwa hiki ulichonifanyia mimi, yani kunivuta nani. Yule Mwarabu akasema qala la, yule Mwarabu akasema la, sitochukulia kisasi. Bwana Mtume akashangaa, akamwambia lima, akasema kwa nini? Yule akasema liannaka la tukafi'u bisayiati as-sayyi'a. Ya salam, subhanallah. Akasema yule Mwarabu amwambia bwana Mtume, kwa sababu wewe yajulikana bwana, hutolipa uovu kwa uovu, maarufu wewe. Mpaka fadhahika an-nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akacheka sallallahu alaihi wasallam. Kisha akafanyaje? Akaamrisha yule Mwarabu apewe chakula kingi kabisa, mali mingi kwenye nini, aitwaje, kwenye ngamia wake, na akaenda zake. Subhanallah. Ngamia mmoja akapewa shairi, ngamia nyingine akapewa tende. Huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia alivyotaamali naye, hakumtukana, hakumkasirika, haku. Huyu ndo mtume wetu sallallahu alaihi wa sallam, huyu ndo upole wake. Vipi mtu asimpende? Yani haingii akilini mtu asimpende bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishamjua khalas, yani utakuwa yani akili yako haioni, haisikii. Ni bwana Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Naam. Na hadithi ni nyingi bado zimebaki kidogo, inshallah tutamalizia katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.